Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda shakirina lini'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam alatammani alakmalani almutalaziman ala sayyidil wujudi Muhammad rahmatillahi almuhdati lilalamin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ndugu wapenzi watazamaji, tukiendelea katika silsila yetu ya wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim, baada ya kuwazungumzia wadudu sampuli 8 waliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, baada ya kuwazungumzia ndege sampuli 3, na vile vile baada ya kuzungumzia athadiyat ama mammals sampuli 13, na baada ya kumzungumzia yule ambaye kwamba ni mwenye kutambaa naye ni nyoka, katika kipindi chetu hichi tutazungumzia sampuli ile wanaojulikana kama amphibians ama wale wanaoishi ndani ya maji na nchi kavu, naye ametajwa mmoja na si mwingine ni chura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja chura katika aya moja katika Al-Qur'an Al-Karim pindi alipoeleza adhabu ambazo kwamba walitumiwa kaumu ya Firauni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia fa arsalna alayhim at-tufana wal-jarada wal-qummala wad-dafadi'a wad-dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Na aya kama hii tumeeleza zaidi ya mara moja tulipomzungumzia jarad, nzige, vile vile tumeeleza tulipomzungumzia qummal, na leo tunaizungumzia tena kwa sababu imetaja wanyama sampuli kadhaa. Tuko naye wa mwisho katika aya hii, naye ni adhafda ambaye kwamba ni nyoka ama afwan, ambaye kwamba anayejulikana kama chura ama frog. Mnyama kama huyu ni mnyama ambaye kwamba kama tulivyotangulia kusema anaishi katika maji na vile vile anaishi nchi kavu, anaishi pande zote mbili, na anapenda kuishi karibu na sehemu zenye maji ili awe atakwenda ataingia ndani ya maji na akitoka. Na anajulikana kwa qafz, anapenda, ana uwezo wa kuruka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa pawa hiyo. Miguu yake ya nyuma ambayo kwamba ni mirefu inamsaidia katika kuruka, anaweza kuruka mpaka mita 4 ama zaidi ile miguu yake. Na subhanallah, miguu yake ya mbele ina vidole vinne vinne na miguu yake ya nyuma ina vidole vitano vitano, katika ajaib na maajabu ya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyama kama huyu ana macho makubwa ambayo kwamba yako dhahir sana, na kama wanavyosema maulama anaona 360 degrees, anaona pande zote. Subhanallah, namna alivyopewa power ya ru'ya ya kuona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwangalia tu yeye mwenyewe na yale macho yake yalipo na size ya yale macho na namna yalivyokaa shakli yake, utajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa power kama hiyo ya kuweza kuona kila upande. Na mnyama kama huyu anakula anakib, anakula spider, anakula vile vile katapila, anakula vile vile wadudu, lakini anakula vile vile samaki wadogo wadogo. Na rangi yake mara nyingi inakuwa ni rangi ya green yenye vitone vitone, na mara nyingine huwa na rangi ya brown vile vile, na hii inamsaidia katika kujificha katika miti na kujificha katika majani. Na wapo sampuli nyingi katika huu ulimwengu, nakadiriwa kuwepo sampuli 6,000 kama wanavyotaja wanazuoni, na wanapatikana katika kila maeneo katika ulimwengu huu, nasemekana isipokuwa Antarctica ambayo kwamba ipo pande za South Pole, ndio sehemu ambayo kwamba hakupatikani chura ndani yake. Mnyama kama huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia maajabu katika umbile lake. Anatuambia maulama, anakunywa kwa kupitia ngozi yake na anavuta pumzi kwa kupitia ngozi yake. Subhanallah, subhanal khaliq.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo pale akitutaka sisi waumini tuwe ni wenye kuzingatia viumbe vyake alivyoviumba ili tupate kuona ajaib na maajabu ya sun'a yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maumbile yake Mwenyezi Mungu, ama namna alivyoumba na uzuri alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyama kama huyu kama alivyotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, vile vile ametajwa katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi kadhaa. Hadithi ya kwanza ambayo kwamba imemtaja mnyama kama huyu ni ile ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Abu Daud kutoka kwa Abdurrahman ibn Athman, asema kuna tabibu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabibu ama daktari alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, mimi huwa natia chura katika dawa zangu. Yani hushika chura akawaua, kisha akawaweka wale chura katika nini? Katika dawa anazozitengeza. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamkataza kufanya hivyo na akakataza kuua chura. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alimkataza kuua chura kwa sababu ili amweke katika dawa zake ni kwanza amuue. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamkataza yule tabibu kumuua chura. Lakini vile vile katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imamu An-Nasai kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qatl ad-dafda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kuua chura, kisha akasema naqiquha tasbih. Asema ile sauti inaitwa naqiq, sauti ya chura ile, na tunaisikia mara nyingi sisi, hasa kipindi cha usiku utaisikia ile sauti ya chura kwa wingi, hasa kwa wale watu ambao kwamba wanaishi karibu na maeneo yenye maji. Asema naqiquha tasbih, ile sauti yake anamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe unaangalia ile sauti unaona inakusumbua, unaitazama kwa mtizamo huo, unaona inakutia dhiki, inakusumbua masikio yako, kumbe ndo anamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani yatakikana pindi unaposikia sauti kama ile, badili uudhike, ni ufurahi kuwa anakukumbusha kumtaja Mungu, kwa sababu ukisikia ukumbuke kuwa sauti ile ni kumsabih Mwenyezi Mungu, angalau na wewe utafanya ghera. Vipi hayawani huyu mnyama anamtaja Mwenyezi Mungu na mimi niko katika ghafla, kwa hivyo na mimi nianze kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile ametajwa tena katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa sahaba Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuua wanyama watano. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qatli khamsatin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuua watano, kisha akawataja wanyama wenyewe watano, akasema an-namla, chungu, wanahla na nyuki, wadhafda na chura, wasard, moja katika sampuli za ndege, walhudhud, ndege yule ambaye kwamba tumetangulia kumweleza katika vipindi vilivyopita. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza kumuua chura. Katika hadithi zote tatu zilizotangulia utaona Mtume anakataza kuua chura. Lakini nini hikma ya kukataza kuua chura? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani katika musanafi yake kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Dafda alikuwa anauzima moto ambao kwamba umewashiwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Isikize hii hadithi na uitaamal kwa makini. Chura alikuwa anauzima moto aliowashiwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Hebu niambie ule moto namna ulivyokuwa mkubwa, huyu chura anaweza kuuzima kweli? Aende akateke maji kwa mdomo wake mdogo ule, aje arushe katika ule moto, yasaidia nini? Ikiwa moto ule ukisikia sifa zake ni kwa mtu anayepita kando anaungua kwa vuke la moto kama ule. Vipi leo Dhafda awe atataka kuuzima ule moto? Hapa tunapewa somo kubwa na funzo kubwa, nalo ni funzo la nia njema. Yani hata kama huwezi wewe kulifanya jambo, lakini ukawa na nia njema ya kutaka kulifanya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kwa nia yako. Na ndo naona kuna wanyama sampuli mbili ambao kwamba walikuwa na mauqif tofauti katika kisa cha Sayyiduna Ibrahim na moto. Alipowashiwa Sayyiduna Ibrahim moto na akatupwa ndani yake ama akaingizwa ndani yake, Kulikuwa na wanyama wawili. Mnyama wa kwanza ni mjusi kafiri. Mjusi kafiri alikuwa akiuvivilia ule moto. Sasa jiulize, moto mkubwa ambao kwamba umewashwa, mnyama mdogo kama mjusi huyu akija akiuvivilia atasaidia nini? Je, utaongezeka kuwaka? Wala hauongezeki kuwaka, lakini imedhihiri nia yake mbovu na nia yake mbaya ya kuzidisha kuwaka ule moto na kupata kuadhibika Sayyiduna Ibrahim. Kama vile huyu chura alidhihirisha nia yake nzuri ya kutaka kumnusuru Sayyiduna Ibrahim na kuuzima ule moto. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akaamrisha mjusi auliwe na kisha akaamrisha frog ama huyu chura asiuliwe. Tena akaweka na ujira kubwa kubwa kwa yule ambaye kwamba atamuua mjusi. Tena na kila ukimuua mapema ni bora, yani ukimpiga pigo la kwanza likammaliza pale pale, basi inakuwa unapata thawabu zaidi kuliko anapokuwa amefariki kwa pigo la pili ama pigo la tatu. Kwa hivyo somo kubwa ambalo kwamba twalipata hapa ni kuwa mu'min atakikana awe ni mwenye nia kubwa, hata kama itakuwa kivitendo hawezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine atakuwezesha ama atakuwezesha kiwango fulani, lakini nia zako ziwe kubwa. Ndio maulama akituambia adhimu niyatikum, zifanyeni kubwa na mzifanye nyingi nia zenu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe atawalipa kwa ukubwa wa nia zenu kama zile. Ndio katika visa vya wema waliotangulia, katika maulama wakubwa Al-Imam Abdullah ibn Abi Jamra, safari moja akiwa amekaa na wanafunzi wake kukabishwa mlango, akawa mmoja katika wanafunzi anataka kuinuka kwenda kufungua mlango. Al-Imam Ibn Abi Jamra akamwambia, ngoja wacha nikafungue mimi. Akirudi akawaambia wale wanafunzi wake, katika kusimama kwenda kufungua ule mlango nimenuia nia 70. Katika kusimama kwangu kwenda kufungua ule mlango nimenuia nia 70. Yani nani anakuja? Ni mgeni. Kwa hivyo kama ni mgeni ni mkirimu, kama ni mzazi nimfanyie wema. Nia 70. Tujiulize mimi na wewe, tukibishiwa milango kwetu, tuna nia hata moja ambayo kwamba tutaiweka? Kwa hivyo kila nia ikiwa ni nzuri na ni kubwa, basi na ujira unakuwa ni mkubwa na thawabu unapata zaidi. Kwa hivyo katika masomo ambayo kwamba tuyapata kwa mnyama kama huyu ni kuwa na nia ambayo kwamba ni nzuri. Lakini vile vile katika masomo ambayo kwamba tuyapata kwa mnyama kama huyu ni israr, kuwa na azima, kuwa na kutaka kupambana na jambo, kuhakikisha kuwa amefaulu katika jambo kama hili. Hilo analo. Na kulifanywa dirasa na baadhi ya wasomi, walifanya research, na katika dirasa yao walimchukua chura, alafu wakachukua chombo, sufuria, wakatia maji katika sufuria ile, wakamtia chura ndani, kisha wakaiweka juu ya moto. Nini kilichotokea? Maji yanashika moto. Katika nguvu ama power alizopewa chura na Mwenyezi Mungu ni kuwa anaweza kwenda na kujibadilisha, kuweza kutahammal hata maji ya moto. Kwa hivyo yale maji kile akishika moto, na yule chura anakuwa na israri, anakuwa na azima zaidi ya kuweza kupambana na ile hali ambayo kwamba yuko ndani yake mule. Kila maji yakiwa moto anaweza kupambana nayo zaidi. Lakini kitu cha kusikitisha ni kuwa maji yalipochemka ilifikia daraja chura akafariki. Sasa swali ambalo kwamba liliwashughulisha wale waliofanya ile dirasa, wakasema mbona yule chura hakuruka katika ile sufuria akatoka nje? Kwa sababu aweza hilo. Kwa nini akabaki mule mule ndani mpaka yale maji yakawa ni yenye kumuua na kumaliza? Siri iko wapi? Kwa nini asiruke akatoka nje? Hapa katika kulitatua hilo wakasema ni kuwa yule chura anaonesha kuwa namna gani, yani ni mshupavu katika msimamo wake na hataki kurudi nyuma, na yuko tayari kupambana na ile hali ambayo kwamba yuko ndani yake, ataka mwisho yeye ndio ashinde, lakini ikamfikia katika maangamivu. Ni lipi somo ambalo kwamba twalipata mimi na wewe ndugu yangu mpenzi mtazamaji? Ni kuwa twatakikana na sisi tuwe na azima, tuwe na israri katika hali ambayo kwamba zinatukumba katika maisha. Katika kuamiliana na binadamu wenzetu, tujaribu kuendana nao na kuwavumilia katika hali za ubinadamu wao, na katika baadhi ya makosa ama baadhi ya akhlaki na tabia ambazo kwamba ziko nzito kwa wao, tujaribu kidogo kutaaklam nazo, tujaribu kidogo kuzivumilia na kwenda nazo. Lakini Usifike mpaka kumaliza twaka yako, yani usisubiri mpaka ukamalizika, wewe bado unashindana ukawa utafika kumalizika kama alivyomalizika chura. Vumilia, nenda naye kwa hikma, mpeleke kwa upole, lakini ikifika sehemu ukiona sasa wewe utaingia katika maangamivu, ruka, usisubiri kama chura ukawa utamalizwa. Kwa hivyo hili ni moja katika masomo adhimu ambayo kwamba tunayapata kutoka kwa chura, kutokamana na dirasa ambayo kwamba imefanywa kama hii. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mnyama kama huyu, tumesema katika kisa ambacho kwamba ni cha Sayyidina Musa alayhi salam. Walipokuwa watu wa Firauni ambao kwamba wamevuka katika dhulma na kuwatesa Banu Israila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia adhabu ya tufani. Arsalna alaihim tufana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawarushia tufani. Tufani kama ile ikajaza maji katika majumba, ikajaza maji katika njia, na katika maajabu ya Mwenyezi Mungu maji hayakuingia katika majumba ya Banu Israili, yaliingia katika majumba ya Coptics, wale ambao kwamba walikuwa ni wafuasi wa Firauni, lakini majumba ya Banu Israili hayakuingia maji. Yale maji yalipokuwa yamekuwa mingi, wakamwomba Sayyidina Musa amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondolee lile janga. Sayyidina Musa alipoombea kwa Mwenyezi Mungu aondolee lile janga, wakawa una kufru kubwa zaidi, wakasema alhamdulillah, mvua imekuja, haikuwa janga kwetu wala adhabu, bali ilikuwa ni neema, kwa sababu miti na mimea imepata kuwa mikubwa na imetoa mazao mingi. Kwa hivyo ilikuwa ni neema wala haikuwa adhabu mvua kama ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatumia jarad, farsalna alaihim tufana wal jarada, akafatia nini? Jarad, nzige. Nzige kama wale wakaja wakala yale mazao yote kama adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaletea. Walipokuwa wamekula nzige mazao yote, wakatoa maneno ya kufri bado, wakasema ikiwa nzige wamekula mazao yaliyoko mashambani, tuna store huku vitu bado vimejaa, tunavyo vyakula vya kutosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa adhabu nyingine, sema wal qummala, akawatuma qummal. Na qummal tumesema kuna kauli zaidi ya moja kwa maulama. Almuhim, qummal wale wakaja wakala vyakula viliokuwa katika masto, hawakubakisha chochote. Bado wakaendelea kufri. Mwenyezi Mungu akawatumia dhafade, vyura. Vyura vile vikawa vinawasumbua katika manjia na katika kila sehemu, bali ilifika daraja kama wanavyotaja baadhi ya maulama, mtu akifungua mdomo tu, hata kama ni kwenda miao ama nini ama kuzungumza, chura kisha kuja kisharuka na kuingia ndani ya mdomo wake. Kwa hivyo chura kimetajwa katika Al-Quran Karim kama moja katika majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyotumilizwa kwa kaumu ya Firauni kwa ajili ya kuadhibu kutokamana na kufru nyingi ambazo kwamba walikuwa nazo. Kwa hivyo chura ni moja katika hayawani ambao kwamba wametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim, na tumetangulia kusema kuwa zile sauti wanazozitoa ambazo kwamba zinaitwa naqiq ni tasbihi, wanamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili ni somo adhimu ambalo kwamba tutatakikana tulipate. Mwenyezi Mungu atuambia wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote katika ulimwengu isipokuwa kinamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanyama, ndege, samaki, kila sampuli ya viumbe vinamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wanyama wanamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi mimi na wewe hali yetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia adhimu aliowapa masahaba zake alikuwa akiwaambia la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, ulimi wako usiwache kuwa majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani usikae ukapoteza muda wako tu, madamu umekaa huna kazi yote, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leta dhikri kwa wingi, usikubali kushindwa na vyura wala na wanyama wengine. Biidhnillah, katika kipindi chetu kitakachofuatia na ndio kitakuwa cha mwisho biidhnillah katika silsila kama hii, tutamzungumzia mnyama ambaye kwamba anaishi katika maji ama katika bahari ambaye kwamba anajulikana kama alhut. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان.